Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Waheshimiwa wahariri wa vyombo vya habari ambao ni washiriki wa kozi hii inayoendelea katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye nasi ametuwezesha kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kuwasilisha mada katika siku ya leo. Na nilipofika hapa nilistuka kidogo, nikaona watu wazito wazito wako hapa, kitu ambacho kimenirahisishia kwamba wala sina kazi kubwa sana ya kufanya mbele ya mabingwa wa habari ambao wako hapa. Lakini kwa sababu ya kutimiza wajibu, tutakumbushana yale ambayo ni muhimu kwetu, na hasa juu ya mada hii, nafasi ya vyombo vya habari katika kudumisha umoja wa taifa. Kwanza kabisa nikubaliane na wale ambao husema japokuwa si rasmi kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne katika nchi yetu, kwa maana ya serikali, bunge na mahakama. Wako wanaosema kwamba vyombo vya habari pia ni muhimili wa nne katika nchi yetu, muhimili wa amani wa taifa letu. Mimi nakaribia kukubaliana na hoja hii kwa sababu ya ukubwa wa kazi ambazo nyinyi kama wahariri wa habari Tanzania mnaifanya. Na nimejaribu kuangalia baadhi ya sehemu ambazo nitagusia. Kwanza, kuangalia uandishi wa habari kama ni kazi, ajira ama huduma, lakini pia kuangalia ufanisi katika kazi hiyo ya uandishi wa habari, lakini pia kuangalia uaminifu na uadilifu katika kazi hiyo ya uandishi wa habari, lakini pia kuangalia umuhimu wa wanahabari kabla ya vyombo vya habari, maana kuna wanahabari na kuna vyombo vya habari. Kwetu sisi tunaona kwamba wanahabari ni bora kuliko vyombo vya habari. Mara nyingi hutajwa vyombo vya habari, lakini hawatajwi wanahabari. Tutaangalia. Lakini pia hatari ya wanahabari, kipindi gani mwandishi au mwanahabari kwa kutumia kalamu yake anaweza kuwa ni mtu hatari sana. Lakini pia kuangalia kwamba wanahabari ni sehemu ya ibada. Waheshimiwa washiriki wa kozi hii, uandishi wa habari unaweza kutazamwa kama huduma, na ukiitazama kama huduma kwa maana ya kwamba ni kazi ambayo inachukuliwa kama sehemu ya kujitolea, kwamba unapokuwa na habari ukaipata habari ambayo ukiileta kwa usahihi wake katika jamii ikawasaidia watu, umefanya huduma na pengine bila malipo yoyote, inakuwa umetoa huduma na utalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Lakini pia wanahabari utazamwa pia ni sehemu ya ajira, kwamba mtu unapokuwa unafanya kazi kama mwandishi wa habari, kuajiriwa na kulipwa si dhambi katika hilo, kwa sababu ndiyo kazi yako unayofanya. Father Matumaini hapa atakumbuka Dr. Paulo alipata kusema kwamba waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Hata sisi ambao tunafanya kazi ya Qur'an, tunafanya kazi ya Biblia, tunapopata riziki kwa kazi hiyo ni haki yetu. Ni maneno ya Dr. Paulo. Kwa hiyo uandishi wa habari unachukuliwa katika sehemu zote mbili. Huwa ni huduma ambayo malipo yake Mwenyezi Mungu anaweza kuyalipa stahiki kuliko kiumbe mwingine, lakini pia ni ajira ambayo itazamwe katika sura hiyo. Lakini pia hiyo kazi ya uandishi wa habari, na ndiyo kazi yoyote inavyotakiwa. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mtume wa Uislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote alifanya kwa ufanisi, alifanya kwa uzuri, alifanya kwa namna bora. Unapokuwa mwandishi wa habari, wako wengine ambao huwa hawafanyi vizuri, na hata lugha za mitaani huwa tunawasikia watu wanaitwa makanjanja, na fani hii pia imevamiwa. Wako ambao waliovamia fani ya uandishi wa habari na kuipotezea stahiki yake, kuipotezea heshima yake. Hao wanaitwa makanjanja, ambao hawaruhusiwi kabisa kuingia katika fani hii, kwa sababu wanaharibu jina zuri la waandishi wa habari. Kwa hiyo al-itqan, kufanya kitu kwa ufanisi. Na naamini sisi kama wahariri hilo ni jukumu letu kabisa, kusimamia hata watu wetu wa chini kufanya mambo kwa ufanisi. Hata habari wanayoileta lazima ni habari iwe ni habari ambayo imekaa vizuri, ni habari ambayo inaandikika, inauzika, inasomeka, ili iweze kuleta tija katika jamii. Lakini pia uaminifu, uaminifu na uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli. Qur'ani inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu katika kazi, na uadilifu huu anafanyiwa kila mmoja. Uadilifu katika kazi, kwamba hii ni habari ni ya hakika, au habari inahusu pande mbili. Nyinyi mnajua namna ya kufanya kazi zenu, kubalance story, haki za watu kabla taarifa haijatoka. Mhariri akawa mwadilifu, hata mwandishi akawa ni mwadilifu kabla ya kutoa taarifa hiyo. Hili ni jambo la ibada, kwamba Mungu anaamrisha uadilifu.
Kwa hiyo uadilifu katika habari, uadilifu katika kutoa hiyo taarifa yenyewe ni jambo la msingi sana katika kazi ya habari. Lakini pia hapa tulipo tunazungumza na wanahabari, hatuzungumzi na vyombo vya habari. Mimi napenda nizungumze zaidi na wanahabari, kwa maana wanahabari ndio ambao Mwenyezi Mungu atashughulika nao. Mwenyezi Mungu hatashughulika na vyombo vya habari, hatashughulika na maiki hii, hatashughulika na televisheni yako, kwa sababu ni vitu jamid, wala havitaulizwa siku ya Kiyama. Mungu atazungumza na wanahabari, hatazungumza na vyombo vya habari. Sasa wanahabari ambao ni nyinyi, ni watu ambao ni bora katika jamii. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha zaidi watu. Sasa nyinyi kazi zenu ni kazi ambazo zinanufaisha zaidi watu. Tena sio mwenye kunufaisha tu watu, hapana, mwenye kunufaisha zaidi watu. Imekuja bisighatin mubalagha, anfauhum linnas. Na nyinyi mnawanufaisha sana watu, mnawapa faida sana watu, mnaweza kuwanusuru watu. Kwa hiyo waandishi wa habari ni watu bora katika jamii kwa maelezo ya dini zetu. Kwa nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mtambue hilo kwamba nafasi yenu si katika jamii tu, kwa kule kuwanufaisha watu mna nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo ndipo utakuja kuona kinyume chake, hatari ya wanahabari. Watu wanazungumzia hatari ya vyombo vya habari, lakini ili chombo cha habari kitoe habari ni lazima kuwe na mwanahabari. Kwa hiyo mwanahabari ndiye ambaye anayetangulia kukifanya chombo cha habari kuwa ni hatari. Ni pale tu atapotumia sasa nafasi yake vibaya, akapokea rushwa au akawa si mwaminifu katika nafasi yake, au hatari nyingine kwamba hata mwanahabari anapokuwa na njaa ya kupindukia kiasi. Kuwa na njaa si jambo la ajabu, kila mtu huwa na njaa, lakini ile njaa ya kupindukia kiasi, yani ule ulofa wa kupita kiasi ambao dini zetu unapiga vita, el-faqru, ufakiri ni nusu ya ukafiri. Mtu unaweza kufanya vitu visivyofaa kwa sababu ya ulofa ama ufakiri wa kupita kiasi, kitu ambacho katika dini zetu tumeelekezwa tupambane na ufakiri na umaskini. Ni haramu mtu kutaka kuwa na urafiki na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu na ufakiri na umaskini. Kwa maana dini zetu zinatutaka kila mmoja awe na kitu ambacho kitamtosheleza ili asiweze kushawishika kwa namna moja au nyingine katika kazi zake. Adui ujinga, umaskini ni vitu ambavyo havikubaliki.
Kwa hiyo mwanahabari anapokuwa na hiyo, inaweza kumuathiri katika utendaji wake wa kazi. Ni vitu ambavyo hatakiwi avipe nafasi hata kidogo. Alfaqru yuqtal, ufakiri unaua. Kwa hiyo tunapojiweka vizuri pia kiuchumi, bila shaka tutafanya kazi zetu ipasavyo na kwa heshima na kwa uadilifu. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana. Mwanahabari ni hatari kwake kuwa na mazingira hayo. Ni lazima uwe na mazingira toshelezi ambayo yatakufanya kutoyumba au kutoyumbishwa katika majukumu yako. Lakini wanahabari, nimesema au niseme kwamba pia ni ibada. Wanahabari ni ibada, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia ibada tunasema ni ismun jami' lima yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardah min al-aqwali wal af'al. Ibada ni jina ambalo linalokusanya yale yote ambayo ayapendayo Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo. Ibada si kwenda msikitini tu au kwenda kanisani pekee. Ukitenda yale matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unaishi, unalipwa thawabu, unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyinyi kama wahariri wa vyombo vya habari, haya mnayoyafanya muyafanye mkiwa mnajua kwamba mko katika ibada, na siku zote Mwenyezi Mungu analipa kwa nia. Yaani kazi yako uifanye ukiwa unaamini kwamba niko katika ibada. Na fani hii ambayo aliyowapa Mwenyezi Mungu pia ni sehemu ya riziki ambayo Mungu amewapa. Mwenyezi Mungu ametupa riziki kwa namna nyingi sana. Hata uhariri wa chombo cha habari ni riziki kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kuna mwanachuoni mmoja alisema, laisa shartan an yakuna rizqu malan, si lazima riziki iwe ni mali tu. Qad yakunu rizqu khulqan wa jamalan, kuna wakati riziki huwa ni tabia njema na uzuri aliyokupa Mungu. Ukiwa na tabia njema au ukiwa na uzuri aliyokupa Mungu pia ni riziki. Qad yakunu rizqu amnan wa istiqraran, riziki pia inaweza kuwa ni amani na utulivu. Amani na utulivu ulionao wewe binafsi au nchi yako pia ni riziki. Qad yakunu rizqu zawjan salihan, riziki pia inaweza kuwa ni mke mwema uliyepata au mume mwema uliye naye, pia inawezekana kuwa ni riziki. Au qarabatin kiraman wa iyalan, au jamaa wa karibu na familia njema yenye heshima, ukiwa nayo inaheshimika katika jamii, pia hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu amekupa. Qad yakunu rizqu a'maran tiwalan, riziki pia inaweza kuwa ni umri mrefu. Yani Mungu kakupa umri mrefu, inawezekana pia hiyo ni riziki tosha. Qad yakunu rizqu ilman nafi'an, riziki inawezekana pia elimu yenye manufaa ikawa ni riziki, kwamba una elimu kwa kalamu yako unaitumia watu wakanufaika, hiyo ni riziki pia. Qad yakunu rizqu qalban safiyan, riziki inaweza kuwa ni moyo ulio safi. Mungu kakupa moyo safi katika utendaji wako wa kazi, inawezekana kuwa ni riziki. Laisa shartan an yakuna rizqu malan, si lazima riziki iwe ni mali tu. Kun qanu'an wahmadillahi ta'ala, kuwa ni mwenye kukinai Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zanguni, mwisho kama nilivyosema kwamba mabingwa waliopo hapa hawahitaji maneno mengi. Kina mzee Balile nawaona hapa, kina mzee Rioba, wengi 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 wengi, siwezi kuwataja wote, kiasi kwamba ukifika hapa basi unatakiwa utulie kweli kweli, kwa sababu mabingwa wa fani hii wapo. Ukifanya masihara unaweza ukaanguka. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kwa heshima hii ambayo waliotupa sisi kama viongozi wa dini kuja kuzungumza nanyi kwa haya machache. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.